Na imani ya Kikristo. Asante.
Kwanza Bwana Yesu asifiwe, tunashukuru kwa uzima.
Amina, amina.
Okay. Leo ilitakiwa tuwe na mjadala, lakini kwa sababu mwenzetu hayupo bado tunaweza tukaongelea juu ya hizi dini hapo hapo. Kwanza tuanze, kwa sababu najua ulikuwa umeshajiandaa ukijua kabisa leo tutakuwa tuna mjadala wa kujadili dini ya Uislamu na dini ya Ukristo, lakini kwa sababu mwenzetu hayupo, mimi nilitaka tuanzie kwako. Ulikuwa umejiandaa na lipi kwanza kuja kuonyesha kwamba Ukristo ni dini? Kwa sababu jambo kubwa lilokuwa linaonekana kwamba Ukristo sio dini. Yeye kama angekuja kuonyesha kwamba dini sahihi ni ipi, maanake yeye tangu jana alikuwa anasema ni Uislamu ndio dini sahihi.
Kwanza Bwana Simulizi, katika eneo hili la maswali ambayo yanaulizwa na Waislamu kuhusu habari za dini, ni swali nyepesi sana katika kujibiwa, lakini katika hali ya kujibu inatakiwa kumjibu mtu ambaye ana uhuru wa dhamiri, kwa sababu neno dini ni neno kubwa na asili yake si neno la Kiswahili, ni neno ambalo limetokana na Kiarabu, na linapokuja katika Kiswahili haliwezi kuitwa tena dini,
Okay. Ndio.
linageuka linakuwa jia. Kwa mfano, ningetaka niweze kusoma kitabu kiko hapa kinaitwa Qur'ani 3 mstari wa 19. Katika hii Qur'ani 3 mstari wa 19 ndio andiko ambalo Waislamu wanalitegemea. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Okay.
Imeandikwa hivyo.
Kweli imeandikwa hivi.
Imeandikwa hivyo hapa, lakini hapo ukiangalia hapa kwenye mabano hapa pamewekwa ya haki.
Ndio. Ndio.
Ina maana maneno haya hapa hakuna.
Okay.
Haya maneno naona yamewekwa hivi hapa hakuna, ambayo wanatuambia kwamba Qur'ani imeteremka kwa Kiarabu. Kwa hivyo katika Kiarabu haya maneno hakuna. Kwa hivyo inasomeka bila shaka dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hii neno hii wameongeza tu.
Okay.
Kwanza tukubaliane.
Sawa.
Sasa tunapokuja hapa katika Qur'ani 3:99, Bwana Simulizi, ndipo sasa tunajenga hoja kwa mtu ambaye anataka kujifunza.
Ndio. Ndio.
Inasema, sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia?
Okay.
Hii maneno watu hapa hakuna.
Okay.
Unaona eh?
Kwa Kiarabu kwenye dini ya kwenye lugha ya asili.
Kwa lugha ya Kiarabu.
Okay.
Sasa hii njia ndio huyu ameweka dini, lakini neno limetumika hapa ni njia.
Okay. Ndio.
Akasema njia ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Tunaelewana?
Ndio.
Kwanza kitu ya kwanza. Sasa nataka sasa nikupeleke shule ambaye ni ya ukweli bila kupiga chochoro. Hapa wameitwa watu wa kitabu. Watu wa kitabu si Waislamu.
Ni watu gani?
Watu wa kitabu.
Ndio.
Sasa watu wa kitabu, nilikuwa nimebeba vitabu hapa ambavyo vinaweza kutupa ushahidi wa kwamba hawa watu wa vitabu ni akina nani.
Okay. Okay.
Kidogo aha. Katika hii Qur'ani hii ndani ya kwamba ni
Utakuwa nakusomea? Okay.
nitasoma tu.
Au utasoma? Anaweza kusoma tu.
771.
Ndio.
Inasema ya kwamba hawa watu wa kitabu ni Wakristo.
Okay.
Ni Wakristo. Sasa katika hii Qur'ani 771 kuna Qur'ani inaitwa Noble Qur'an. Nilikuwa nadhani ya kwamba nimetembea naye.
Hii ndio Noble Qur'ani yenyewe.
Hii ni Farisi. Hii ni Barwani.
Barwani, tafsiri ya Barwani.
Sasa kidogo niangalie maana ile ya Noble nimesahau kidogo nisikukuja naye.
Sawa.
Lakini wacha tuangalie kama hii itakuwa imetusaidia. Sasa ukienda katika Qur'ani ambaye ni tafsiri ya Noble Quran,
Ndio.
hapa inasema enyi watu wa kitabu, msipite kiasi katika dini yenu, wala msiseme Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Ndio. Okay.
Kwa hakika Masihi Isa mwana wa Maryam. Sasa hapa wale watu wanaongelewa hapa ni Wakristo.
Okay.
Ukweli wa maneno ni huo. Lakini wanaambiwa enyi watu wa kitabu msipite kiasi katika
Dini yenu.
dini yenu. Kwa hivyo hawa watu wa kitabu wana dini.
Ndio. Okay.
Tuko pamoja eh?
Sawa.
Na katika hii aya ambayo tumeisoma hapa, hii tumeisoma hapa, tumesoma 3:99, ndio?
Ndio.
Ikasema hivi.
9.
3:99 ikasema hivi. Sema enyi mliopewa kitabu wa Kristo, kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Ndio. Yeah. Okay.
Kwa hivyo dini ya Wakristo ni ya nani?
Ni ya Mwenyezi Mungu.
Ni ya Mwenyezi Mungu, lakini wanadai ya kwamba wanawazuilia watu.
Watu.
Kwa hivyo watu wa kitabu si Waislamu na wana dini ya Mwenyezi Mungu. Umepata hiyo point?
Enyi watu wa kitabu. Leo unaniambia watu wa kitabu sio Waislamu, ni Wakristo.
Si Waislamu, ni Wakristo.
Tumesoma huko kwenye tafsiri ya Farisi inasema hiyo hii Baruani.
Hii ni Baruani hii. Hii ni Farisi sasa.
Okay, hii ya Baruani inasema enyi watu wa kitabu msiwazuilie dini ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Alafu akasema hakika Isa bin Mariam. Sasa hiyo tunajuaje kwamba hao watu ni Wakristo?
Nimesema Qur'ani tafsiri ya Noble Quran, Noble Quran ile imetaja kabisa Christians.
Ile imetaja kabisa. Okay.
Imetaja enyi watu wa kitabu Christians, ishataja kabisa.
Okay, sawa, sawa, sawa.
Umeelewa eh? Hiyo ni kitu ambaye ni ushahidi kabisa, ni vile nilikuwa nadhani ya kwamba nimeiweka hapa lakini sijaweza kuiweka.
Ila hujai. Sawa. Ila ipo na imeandikwa hivi.
Ipo kabisa, iko kabisa.
Sawa.
Iko kabisa ushahidi. Hii aya hiyo ya Qur'ani 4:171.
Baruani.
Qur'an, Noble Quran, Noble Quran.
No. Sawa.
Tumetumia Baruani na tukatumia Farisi.
Okay. Si.
Katika Noble Quran wameweka all people of books Christians.
Okay.
Tuko pamoja eh?
Sawa.
Sasa hoja yangu ilikuwa ya kwamba watu wa kitabu wana dini na dini yao ni ya Mwenyezi Mungu, ni ya Mwenyezi Mungu.
Sawa. Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni point ya kwanza katika ile swali ulioniuliza.
Sawa.
Ya pili ambaye swali ambalo sasa tukijaribu kuliongezea sasa ni ya kwamba neno dini ni lugha ya Kiarabu, maana yake Kiswahili ni njia ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Njia ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Kwa hivyo hakuna njia ya Mungu mbili. Njia za Mungu, njia ya Mungu ni hii.
Moja.
Inaitwa ni njia ya kweli na ni njia ya uzima.
Na uzima.
Sasa tukija hapa kwa hii Qur'ani hii tafsiri ya Baruani, tunapokuja kwa hii 5 Qur'ani 5 5 47 ndio hii hapa.
Ndiyo.
Nataka usome wewe mwenyewe ukiona.
47.
Na wahukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasiwahukumu kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndio wapotofu.
Mtoto
Kwa hivyo hapa wanaongelewa watu wa Injili.
wa Injili. Ndiyo.
Kwa hivyo watu wa Injili tunapokuja katika muktadha sasa ama maelezo hii haya, anasema na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa, yaani watu wa Injili wa Kristo.
Wa Injili wa Kristo.
Kwa hivyo watu wa Injili hapa si Waislamu.
Kweli watu wa Injili ni Wakristo, hilo ni.
Watu wa Injili ni Wakristo.
Ndiyo.
Sawa eh? Lakini anasema na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa, yaani watu wa Injili wa Kristo.
Wa Kristo.
Kwa hivyo Wakristo ni wafuasi wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Inasema na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa, yaani watu wa Injili wa Kristo.
Wafuasi wa Isa, Yesu. Watu wa Injili, Kristo.
Kwa hivyo wafuasi wa Isa ni watu wani?
Wa Injili na ndio wa Kristo.
Na ndio Wakristo.
Ndiyo.
Kwa hivyo hawa Wakristo wanafuata Isa.
Ndiyo.
Sasa wanawezaje kuitwa Wakristo wakati wanamfuata Isa? Wanaitwa Wakristo wanamfuata Isa. Kwa hivyo Isa hapa anatakikana kuitwa Kristo, kwa jina lingine Masihi, wa Masihi ama wa Kristo,
Okay. Okay.
kwa sababu wanamfuata Masihi ama wanafuata Kristo. Wanaitwa Wakristo kwa kufuata Kristo, ama wanaitwa wa Masihi kwa kufuata Masihi.
Okay.
Sijui kama umepata hiyo point eh?
Hapo napata point.
Kwa hivyo sasa tunapokuja sasa kwenye Biblia, kwa sababu wamesema Injili.
Ndiyo.
Sasa tunapokuja kwenye Biblia, Biblia inakuja inaeleza vizuri sasa.
Okay.
Inaeleza inasema katika Yohana 14 mstari wake ni wa 6.
Ndiyo.
Yesu anasema akajibu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Kweli na uzima. Na uzima. Ndiyo.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ila kwa ndiyo.
Sasa kama wafuasi wa Yesu wanamfuata Yesu, wanamfuata Yesu akiwa njia, wanamfuata Yesu akiwa njia ya kweli na uzima. Tuko pamoja eh?
Sawa.
Kwa hivyo katika vitabu vyote, katika wasomi wote, Kando na wale ambao sasa wanajadili sasa wenye hawana vitabu, akina Mwaipopo, akina Sule, akina Mbogo, akina Shafii.
Ndio. Na Mbogo.
Sasa hao ni watu ambao tunaweza kuwaita watu wa mitaani.
Okay.
Unaona eh? Ni watu wa mitaani kwa sababu hakuna mahali ambapo wanasomwa kwamba ni wanachuoni, ni wasomi wa dini.
Okay.
Wale ni watu tu wa kawaida. Hata mimi ni mtu wa kawaida.
Okay.
Mimi ni mtu wa kawaida kama wao. Tuko pamoja eh? Sasa sisi tunaelekezwa na hizi vitabu. Kwa hizo hawa ni wasomi. Tuko pamoja eh?
Sawa.
Sasa katika usomi huo hawa mashehe ambayo wametafsiri Qur'ani wanawataja Wakristo kuwa ni wafuasi wa Masihi.
Okay.
Kitu ambacho sasa leo akina Mbogo, akina Shafii, akina Mwaipopo huyo amekimbia, hawa wanahoji vitu ambavyo kwa vitabu hakuna. Wanahoji kwa akili zao. Tuko pamoja eh? Lakini tunapokuja katika vitabu tunaona ya kwamba wale wasomi wa vitabu wanakubali wafuasi wa Yesu wanaitwa Christians. Ndio unaona hata shule wa mtu ambaye amesoma shule tu, hekima ya kidunia tu, unapoulizwa Christians, followers of Christ, wafuasi wa Kristo.
Ndio. Ndio.
Sasa tunapokuja katika Biblia hii,
Ndio.
Biblia hii hapa kuna ukurasa moja ambaye ningetaka tusome. Sijaandika mimi. Mimi ni msomaji tu wa hizi vitabu ambazo hizi vitabu zina elimu ambaye tukiifuata elimu hiyo inasema Jesus Christ.
Sawa. Ndio.
Unaona hapa tunasoma na wewe ni ukurasa wa 746.
46.
Inaandikwaje? Holy Bible.
Holy Bible, yes.
Anasema Jesus Christ, the personal name of the one who those title given its name to the Christians religion.
Yeah.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
Kwa hivyo kile ambaye Wakristo wanapata jina la kuitwa Wakristo ama dini yao religion eh?
Ndio.
Ni kwa sababu ya jina gani? Jesus Christ.
Christ.
Jesus Christ ndipo panatoka Christian religion.
Religion.
Sasa swali ambalo linaulizwa na Waislamu ya kwamba leteni andiko wapi Ukristo ni dini? Hiyo ni maswali ya mtaani, si maswali ya kisomi. Tunaelewana ndugu yangu simulizi? Hiyo ni maswali ya mtaa, si maswali yani wakiingia katika sehemu za usomi wataonekana watu mbumbumbu, watu ambao ni kama mtu anauliza nipe andiko ndani ya Biblia, Biblia ni kitabu ya Mungu.
Ndio nakuelewa.
Akiingia katika ulimwengu wa usomi anaonekana mjinga. Kwa hivyo swali ambalo umeliuliza Bwana Simulizi ni ya kwamba Wakristo wanapata jina hilo Wakristo kwa sababu ni followers of Christ.
Ndio.
Kwa hivyo huyo Christ ndio njia ambayo wanaifuata.
Okay. Majibu umenipa mengi na ni mazuri, lakini kuna andiko moja wao wanalitumia kwamba Wakristo walipata jina la kwamba kuitwa Wakristo, walikuwa wanaitwa hivyo, ni jina lililokuwa linatumiwa na wapagani wa Antiokia kuwaita wafuasi wa Yesu. Sasa inakuwaje ile jina ambalo wapagani walikuwa wanalitumia Wakristo sasa walitumia kwamba ndio dini yao, kwamba jamani, na sisi sasa kwa sababu wapagani wametuita hivyo na sisi tuamua tuendelee kujiita hivyo.
Najua ni vizuri tuko pamoja na wewe ndio leo ndio ijulikane mahali ambapo kwanza ningetaka sana uulize maswali hayo na alafu na mimi nikuonyeshe kwenye wanasoma ili wewe ujue kwamba kumbe wanakuwaga hawatumii haki kusoma.
Okay. Sawa. Okay.
Haya, hebu tuende na wewe mahali wa huwa wanasoma eh.
Okay.
Haya, wanasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 11 11 aya yake 26.
Ndio.
11:26 Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 11 mstari wake ni wa 26. Wanasoma, hebu nione 20 na Matendo ya Mitume 11:26. Hapa ndipo wanaposoma hapa.
Okay.
Hapa ndipo wanaosoma. Kwanza hapa tunasoma haya kwanza.
Sawa.
Inasema hivi: hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Ndio. Ndio.
Akawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwanza tukubaliane ya kwamba andiko hili haijasema Ukristo ama walianza Antiokia.
Okay.
Imesema waliitwa.
Waliitwa Wakristo kwa mara ya kwanza. Hao watu waliitwa Wakristo wakiwa Antiokia.
Waliitwa kwanza. Inasema wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza. Okay.
Haijasema ndio Ukristo ulianza.
Okay.
Waliitwa na watu wa Antiokia kwanza. Hapo Antiokia wanafunzi, tukubaliane.
Okay. Ni Matendo ya Mitume
Si imeandika 11:26.
11:26. Sawa.
Sasa tunapokuja hapa katika maelezo hii wanaita Iprimanto hii Biblia ya Catholic, eh?
Sawa.
Sasa katika maelezo yake ndipo wanasoma hapa. Sasa nataka tusome maelezo na tumalize.
Sawa.
Inasema hivi, Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo.
Ndio.
Kwanza hiyo inaitwa full stop, iko hapo. Hilo ni jina la kupanga walilolitumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu. Wapagani hao walifahamu neno Kristo kama jina la ukoo tu, si kama jina la cheo kwa asili yake, yaani mti wa mafuta au Mesia.
Okay.
Tunapoongelea hapa kuhusu wapagani, ni watu ambaye si Wayahudi. Ndio maana ya wapagani.
Okay. Sawa.
Watu ambaye si Wayahudi ndio wanaitwa wapagani. Sasa walikuwa wanaita wafuasi wa Yesu kuwa wanaitwa Wakristo. Ni jina ambao wao walipanga. Tuko pamoja eh?
Sawa.
Kuwaita wafuasi wa Yesu.
Ndio.
Kwa sababu walikuwa wanaona hilo jina tu. Hawakuwa wamekubali, Wayahudi hawakuwa wamekubali Yesu ndio Masihi.
Okay.
Lakini watu wa mataifa walikuwa wamekubali Yesu ni Masihi.
Masihi.
Kwa hivyo waliwaita wafuasi wa Yesu wale wapagani wa Antiokia, watu ambao si Wayahudi, wakawaita wafuasi wa Yesu waje Wakristo, kwa sababu wanamfuata nani?
Ndio. Wakristo. Kristo.
Kristo ambaye ni mti wa mafuta. Ambaye ni mti wa mafuta.
Lakini sasa
Na hapo nifungie hiyo kitu alafu ufungue.
nini? Au
Nilikuwa nataka nikuonyeshe kitu hapa.
okay.
Kwa mfano hii Qur'ani hii.
Kwanza ngoja kwanza tumalize hilo kabla hatujafika huko.
Naam. Naam.
Kwamba waliitwa Wakristo hapo kwa mara ya kwanza. Maana yake wao kote huko walikuwa hawajawahi kuitwa Wakristo.
Ndio. Watu wa Antiokia tu. Si ati walikuwa ati hawajaitwa Wakristo, kwa sababu kabla ya kwenda Antiokia Yesu alikuwa ameshawaita Wakristo.
Okay.
Kabla hawajaenda Antiokia.
Nimeona hata ile andiko hapa limeandikwa Kiingereza linasemaje? And when he had found him, he brought him unto Antioch.
Naam.
And it came pass that a whole year they assembled themselves with the church and taught much people. And the disciples were called Christian first in Antioch.
Ndio.
Kwamba waliitwa Wakristo kwa mara ya kwanza Antiochia.
Hawa
Au inamaanisha nini?
Antiokia, inasema hivi, hawa wanafunzi wa Yesu waliitwa kwanza Wakristo Antiokia. Waliitwa. Sawa eh? Si walianzisha hapo.
Okay. Yaani manake Antiochia walikuwa hawajawahi kuwaita wale watu ni Wakristo, ila kwa mara ya kwanza pale sasa ndo waliita Wakristo.
Walikuwa hawajawaita. Ndio waliita Wakristo, wafuasi wale wa Yesu.
Okay.
Wakawaita Wakristo hapo kwanza Antiokia, na ndio walienda.
Okay, sawa. Antiochia.
Hawa wanafunzi ndio walikuwa wameenda huko.
Sawa.
Sasa lakini sasa kuna kitu nilikuwa nataka nikuonyeshe hapa.
Ndio.
Hapa Waislamu wanasema wakijenga hoja yao ni kwamba jina hili, nataka ushike point hapa.
Ndio. Ndio.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo ni jina la kupanga walilotumia wapagani wa Antiokia.
Sawa. Antiochia.
Kwa hivyo ukiona watu ambao wanaita wafuasi wa Yesu wa Kristo, kwa mujibu wa hii watakuwa nani?
Ndio. Ni wapagani.
Haya, tumesoma na wewe hapa katika hii Qur'ani. Si ni Qur'ani?
Ndio.
Si Qur'ani 5:47. Qur'ani 5:47. Katika Qur'ani 5:47 inasema hivi. Hapa sasa angalia. Na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Yesu, yaani watu wa Injili wa Kristo.
Ndio.
Kwa hivyo hii Qur'ani inawaita wafuasi wa Yesu waje.
Wakristo.
Na hapa imesema wale ambao waliwaita wafuasi wa Yesu wa Kristo wameitwaje?
Hao walikuwa wapagani.
Na hawa Waislamu wanawahitaji wafuasi wa Yesu.
Wanaitwa Wakristo.
Kwa hivyo sasa tuseme ya kwamba Waislamu ni wapagani. Upagani ambao unaongelewa hapa ni watu kukosa kuwa Wayahudi.
Wayahudi.
Hata mimi kulingana na hii, mimi ni mpagani.
Okay.
Ndio naona hapa kitabu cha Luka hapa. Wacha nikuonyeshe kitu hapa. Unaona hii Luka hii?
Ndio.
Unajua wakisoma jina wapagani wanadhani wamesoma kitu kikubwa, hata ati ni kitu kikubwa sana. Hapa bwana simulizi, unaona hapa? Mimi nasema hivi, kwa hii Luka, tunaongelea Luka aliyezaliwa Antiokia, akawa daktari, alikuwa mpagani, si Myahudi.
Ndio. Ndio.
Umepata eh?
Hapa napata.
Kwa hivyo Luka hakuwa Myahudi, alikuwa nani?
Hakuwa Myahudi. Alikuwa mpagani.
Kwa hivyo yoyote ambaye si Myahudi alikuwa anaitwaje?
Alikuwa anaitwa mpagani.
Lakini huyu Luka, si tuko na kitabu kizima hapa tunasoma cha Luka.
Ndio.
Kwa hivyo lakini hakukuwa Myahudi, alikuwa mpagani. Hata mimi sikukuwa Myahudi, nilikuwa nani?
Mpagani.
Usimulizi wewe hukuwa Myahudi, ulikuwa nani?
Mpagani.
Sasa shida iko wapi kwa sababu ya hiyo jina kutumika hivyo?
Okay.
Umeona sasa kusema wapagani waliwaita Wakristo si jina kubwa ati la ajabu, sababu ni watu ambao hawakuwa Wayahudi kwa mujibu wa hii Biblia.
Wayahudi.
Inapotumia jina wapagani, nafikiri umeelewa.
Hapa nimeelewa.
Asante.
Sawa. Sasa hapo tumeongelea Ukristo kidogo. Nilikuwa natamani vivyo tuongelee Uislamu. Ni nini hasa nyinyi huwa mnaona kwamba sasa Uislamu sio dini? Kwa sababu kama tunazungumzia tu njia, kwa nini nyinyi mnaona hii sio njia ya kumwelekea Mwenyezi Mungu? Basi kwa nini msiikubali mkaslimu?
Unajua kuna kitu moja ndugu yangu, mimi kwanza nisisemee mtu. Mimi niseme mimi mwenyewe ya kwamba siukatai Uislamu kwa sababu pengine ni Waarabu wako ndani ama nini. Nimesoma na nikaona ya kwamba Uislamu sio dini ya Mungu.
Okay.
Nataka leo nikupe ushahidi. Nataka leo nikupe ushahidi. Na ninatumia Qur'ani, zile hoja ambazo nitakazoziweka hapa.
Sawa.
Kwanza katika hii Qur'ani nataka tusome na wewe. Hapa kuna Qur'ani 12 mstari wake ni wa 19. Angalia hapa simulizi. 12 mstari wake wa 19 eh?
Ndio.
Inasema ukafika msafara karibu na pale kisimani, wakamtuma mteka maji wao, naye akatubukiza ndoo yake kupada ndoo ile, akamuona mtoto, alisema, e, furaha jema, huyu hapa kijana mwanaume. Hapa hii kisa hii tunasoma hapa ni habari za Yusufu.
Ndio. Okay.
Yusufu alivyouzwa Misri.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Sasa hapa katika hii commentary yake inasema unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Ndio. Okay. Okay.
Halafu wakasingizia Uislamu kuwa ndio uliokuja na kuuza watu. Kwa hivyo hapa tunaambiwa watu walikuwa wanauzwa miaka 4000 kabla Uislamu kuja.
Okay.
Na Uislamu huo mwenye amekuja naye ni Muhammad. Lakini wakati Yusufu anauzwa na mpaka Muhammad ni miaka ngapi?
4000.
4000. Hakuna Uislamu. Kwa hivyo hata Yusufu mwenyewe hakukuwa Muislamu. Sasa iweje tena tuambiwe manabii walikuwa Waislamu? Eh?
Naambiwa tangia Adam, Yesu,
Ati Adamu alikuwa Muislamu, ati Yesu alikuwa Muislamu, na kitabu kinasema Uislamu ulikuja na Nabii Muhammad.
na kwamba watu wasije wakawasingizia Uislamu kwamba ndio ulisababisha watu wawe wanauzwa wale watumwa.
Ati wanauzwa, watu walikuwa wanauzwa hata kabla ya Uislamu.
Kabla Uislamu kuja watu walikuwa wanauzwa tayari.
Wanauzwa.
Kwa hiyo kumbe kuna watu walikuwa wanataka kuharibu Uislamu, wakawa wanasema hii dini imetuletea utumwa, kumbe wala dini yenyewe haikuwepo
Kumbe dini wanaizingizia ati hii dini ndio imekuja kuuza watu. Sasa wao kwa kujibu hoja wanasema kuuzwa kwa watu kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Uislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
kabla ya dini. Okay.
Sasa mimi leo niambie mtu ataniconvinceje? Sasa utakuja kusikia wengine hawa nimekuambia ni walimu wa mtaa.
Ndio.
Walimu wa mtaa. Sasa walimu wa mtaa wana Kiswahili cha mtaani, wana hoja za mtaani. Nasema ati hii microphone ukikuja naye hapa ni wewe wa kwanza kuwa naye.
Hapana.
Unaona? Sasa hiyo ni msitu wa kujificha. Kwa sababu huwezi kuniambia kutoka Yusufu mpaka Muhammad ati hatujaambiwa kuna mtu mwingine alikuja na Uislamu miaka 4000. Unaona? Kwa hivyo kusema kwamba ati wewe umekuja na hii microphone ni wewe wa kwanza kuja naye, hiyo si kujibu hoja. Kujibu hoja ni kwamba Uislamu ulikuja na Nabii Muhammad na miaka 4000 Uislamu haukuwepo.
Sawa, lakini labda tuseme sasa kwa sisi unaposema hekima ya kidunia, labda Mwenyezi Mungu aliona hizi dini ambazo zilikuwepo mwanzo hazifai, ndio maana akaleta Uislamu, na ndio maana siku zote katika tunapoongea watu tunaambiwa kwamba Nabii Muhammad ndio nabii wa mwisho.
Naam.
Aliyekuja akaleta Uislamu, kwa sababu Yesu alikuwa anaokoa kipande chake kile cha Waisraeli, alafu sio watu wa mataifa mengine. Lakini Mtume Muhammad yeye alitumwa kwa dunia zima, kwa mataifa yote, sio labda kwa Waarabu peke yake, kama Yesu alivyokuwa ametumwa kwa Waisraeli peke yake. Kama vile tu neno lile linalosema kwamba sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu, au alivyokuwa anawaambia wanafunzi wake waende kwenye yale mataifa 12 wakaihubiri Injili, sio kwa sababu ya nini, ya watu wengine wa nje ya ile Israeli.
Kwanza kitu ya kwanza, mtu anayekuambia kwamba Muhammad ametumwa kwa ulimwengu mzima tena anakosa kusoma Qur'ani, maana Qur'ani ifundishi hivyo. Lakini kabla sijaenda hapo, maana nitaenda baadaye, naomba nikueleze ya kwamba kulingana na Uislamu ni ya kwamba manabii wote walikuwa Waislamu.
Sawa.
Hakuna siku, kwa mfano wanasema ya kwamba nimekupeni sheria ya dini ile ile, ama tuisome?
Sawa.
Wacha nikusomee hapa. Sasa kusema, wanasema hivi katika hii Qur'ani 42:13 anasema hivi, naomba usikilize hapo.
13.
42:13 anasema hivi, amekupeni sheria ya dini ile ile aliyemuhusia Nuhu, tuliyokufunulia wewe, tuliyemuhusia Ibrahimu, Musa na Isa.
Okay.
Kwa hivyo wanasema Nuhu alikuwa ni Ibrahimu, alikuwa ni Yesu, alikuwa ni.
Muislamu. Muislamu. Muislamu.
Alafu Qur'ani imesema kulikuwa na Uislamu, hakukuwa na Uislamu miaka ngapi?
Miaka 4000.
Kutoka Yusufu.
Yusufu.
Sasa tangu Yusufu hakuna nabii wa Mungu hapo katikati miaka 4000 simulizi.
Okay.
Si unaona Point Sasa ukija sasa unakuja hapa kwa mfano, unaona hii aya.
Ndio. Sawa.
Wacha nikusomee. Tuko na wewe hapa simulizi. Na leo hatuna haraka kwa sababu tuliokuwa tunategea tusome mada nao hii wamedai ya kwamba wamepata dharura. Lakini hiyo dharura wamepata masaa mawili kama tunafika. Unajua kama ingekuwa ni dharura tungeambiwa usiku ama tuambiwe asubuhi.
Sawa.
Lakini haisuru, kila mtu ndiye anajijua. Haya, sasa nasema hivi, sema, je, nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Ndio. Ndio. Yeah.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Yeah.
Sasa kama yeye ameamrishwa Muhammad awe wa kwanza katika wenye kusilimu, unajua kitu ya kwanza anatakikana asilimu, maana ameamrishwa asilimu.
Asilimu.
Saa hii wewe ukitaka kusilimu utafanyaje?
Itakuwa ni wafuate Waislamu nikasilimu, mashehe wanisilimishe.
Haya, naye Muhammad ameambiwa afanyeje?
Asilimu.
Kwa hivyo anafaa kufanywaje?
Kusilimishwa maana.
Sasa Waislamu watuambie, Muhammad aliamrishwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu. Alisilimishwa na nani? Nani alimsilimisha? Na ameambiwa wewe ndiye wa kwanza wenye kusilimu, na umeamrishwa hivyo. Sasa utaniambiaje mwenye ambaye alikuwa kabla yako alikuwa Muislamu, wakati wewe unaambiwa uwe wa kwanza?
Okay.
Unapata hiyo point?
Napata.
Kwa hivyo Uislamu haukuwepo kabla ya Muhammad.
Sawa.
Muhammad ndio naona katika hii Biblia hii. Si wanaisoma?
Ndio.
Wanasema Wakristo ilianza na Antiochia.
Ndio.
Ukisoma hapa simulizi hapa. Hapa. Unajua tunasoma vitabu. Nimekuambia tuko katika ulimwengu wa vitabu. Tuko katika ulimwengu wa vitabu. Katika ulimwengu wa vitabu hapa ndipo tutaweza kuelewa vitu. 2106. Haya, inasema hivi.
Ndio.
Uislamu ni neno la Kiarabu.
Ndio.
Ni neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
La Kiarabu.
Imani ya kidini ya Waislamu inayojumulisha imani katika Allah. Tuko pamoja eh?
Ndio.
Sasa hapa inasema Uislamu ni dini iliyoenea duniani, iliyoanzishwa na mtume nabii wa Kiarabu Muhammad katika karne ya 7.
Ndio. Ndio.
BK.
Okay. Mtume Muhammad.
Sasa atakujaje tena mtu akwambie Yesu ni Muislamu? Mtu atakujaje akwambie wanafunzi wa Yesu ni Waislamu? Alafu kando na hiyo, huwezi kuniambia hapa katika hii Qur'ani yenye tulisoma na wewe hii si tumesoma na wewe hapa. Unajua sisi hatujaandika hizi vitabu, tunasoma tu na wewe.
Ndio.
Wewe utakuwa mwenye kunitetea wakati ambapo mtu anaposema maneno ya Ndacha hiyo,
Sawa.
Uwe mtu wa inasema na wahukumu watu wa Injili
Kwa yale.
kwa yale yaliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Alafu anatuambia kwamba na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa, yani watu wa Injili, wa Kristo.
Ndio.
Sasa kama wafuasi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu walikuwa wa Kristo, kwani wanafunzi wa Yesu na Muhammad nani katangulia mwingine?
Watangulia wanafunzi wa Yesu.
Sasa wakawa walikuwa wa Kristo.
Wa Kristo.
Muhammad alipokuja akaanzisha dini gani? Uislamu.
Yeah?
Akaanzisha dini yake ya Uislamu. Alafu dini hiyo ya Uislamu akaja, tunaambiwa akasilimisha majini. Majini wakasilimu. Ndio hii aya hapa katika Qur'ani 72. Katika hii Qur'ani 72 mstari wake ni wa kwanza. Anasema, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hiyo tumeiamini.
Ndio.
Mstari wa 14 anasema, nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu. Kwa hivyo tukiulizwa majini walisilimishwa na nani, tutajibu aje?
Na mtume mwenyewe.
Mtume Muhammad. Lakini tukiulizwa mtume alisilimishwa na nani, tutajibu aje?
Hatujui.
Hatujui, kwa sababu kulikuwa hakuna Uislamu. Kwa hivyo yeye ndiye founder, ndiye mwanzilishi. Sasa yeye labda alisilimisha mke wake, akasilimisha watoto yake, na akasilimisha hawa majini. Lakini manabii wa Mungu ambao walikuwa washakufa hawajui Uislamu ndio kitu gani. Hata Ishmaeli ambaye wanaenda kusema ati Muhammad ametoka na Ishmaeli, si Muislamu.
Yeah?
Naam.
Sawa, tuje kwenye hii point ya kwamba Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli tu.
Ndio. Sasa unajua kuna kitu moja eh? Yesu kuna njia yake ya kuanza kwa kazi yake.
Okay.
Anaanza nyumbani na Biblia inasema hivyo.
Ndio.
Na nataka nikusomee. Nataka nikusomee ili uweze kujua ya kwamba hili jambo si jambo la kwangu. Ni jambo ambalo lilikuwa limetabiriwa na manabii. Kwanza kazi yake inaanza Israeli. Kazi yake ilikuwa ianze Israeli kwanza. Unaona tunakuja katika kitabu cha Isaya 46 mstari wa 9.
Ndio.
49 mstari wa 6 inasema hivi.
Anasema
Inasema hivi. Inasema hivi, naam. Naam asema hivi. Naam asema hivi. Ni neno dogo sana wewe, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo. Unaona eh? Kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wangu Israeli waliohifadhiwa. Unaona vile naanza eh?
ndio.
Zaidi ya hayo nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata misho ya dunia. Kwa hivyo nini kinaanza?
Inaanza Israeli.
Alafu nini kinafuata zaidi ya hayo?
Mataifa manake.
Mpaka mwisho wa dunia, mwisho wa dunia.
Mwisho wa dunia.
Kwa hivyo Wayahudi walikuwa wamepewa muda wao. Walikuwa wamepewa 70 weeks. Unajua hiyo hawa wahadhiri wa Kiislamu hawezi kujua. Kwa kitabu cha Danieli 9 kuanzia mstari wa 7 kuteremka, Wayahudi walikuwa wamepewa 70 weeks, ambaye wiki hizo 70 zilikwisha wakati walimpiga Stefano kwa mawe.
Okay.
Alafu habari zao sasa kupelekewa Injili zikaishia hapo. Ndio unaona Yesu anapokuja yeye alikuwa kwanza anafanya kazi kwa Israeli, kwa Israeli, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa imeandikwa.
Kwa Israeli.
Sasa ukisoma sasa hapa, hebu angalia hapa katika Matendo ya Mitume 13:13:46. Angalia, hebu sikia hii bwana simulizi. Inasema hivi, Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza.
Okay.
Lakini kwa kuwa mmelisukumia bali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni towageukia nani? Mataifa.
Okay.
Kwa hivyo Mungu alikuwa ameshaweka ya kwamba Israeli kazi ya Mungu ianze kwao.
Lakini kwa sababu walishukumia neno la Mungu bali wakaenda kwa mataifa. Kwa hivyo kazi ilikuwa inaanza kwanza wapi?
Kwa Waisraeli.
Israeli. Ni hivyo. Lakini Muhammad, kuambiwa Muhammad alitumwa kwa watu wote, maana hiyo nisije nikasahau kuambiwa ya kwamba Muhammad alitumwa kwa watu wote si kweli.
Ndio. Yeah.
Ingawa hajatumwa na Mungu, ingawa hajatumwa na Mungu, hajatumwa na Mungu kwa mujibu wa Qur'an.
Ndio. Hajatumwa na Mungu. Mtume hajatumwa na Mungu.
Ngoja nikusomee hapa. Ngoja tusome na wewe hapa. Hii ndio naona ilimtoa mtu anaitwa Shafii jasho.
Yeah.
Ilimtoa jasho Shafii hapa. Na sijui kama atakuja kusaidika aje. Unaona hapa? Ndio hii. Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo hata yakakufika hayo. Sawa, ni nini iko hapo? Ni full stop iko hapo.
Ndio.
Ndio hii.
Ndio.
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
Ndio.
Full stop. Na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Shahidi ya wa kutosha.
Wa kutosha.
Hawa ni watu wangapi hapa? Hapa inasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa nani?
Sisi tumekupeleka alafu kuna shahidi. Kuwa mtume.
Mwenyezi Mungu ni
Ni shahidi kwamba tumekupeleka.
sawa. Hawa sasa walikuwa wanampeleka Muhammad kuwa mtume ni akina nani? Sasa sijui kama ni kuna kitabu nimekuja nacho hicho, kama itawezekana. Hakiko hapa. Kuna kitabu ambacho inaitwa Maisha ya Mtume Muhammad.
Ndio.
Nasema Mtume Muhammad wakati anazaliwa akiwa na siku 8. Akiwa na siku 8 alikuwa ashapewa jina Muhammad, na mwenye alimpea jina hilo Muhammad ni Abdul Muttalib, babu yake Muhammad.
Okay.
Na akasema huyu tumempea hii jina kwa sababu tunatarajia akuje kuwa nabii. Na sasa hiyo ako na siku ngapi? 8.
8.
Na tunaambiwa unabii wake amepata akiwa na miaka ngapi? 38 mpaka 40.
Ndio.
Lakini kwa siku 8 alikuwa ashapewa jina ambalo utakalofanya kuwa nabii, ni yeye atakaye kuwa nabii. Kwa hivyo unabii wake ulikuwa umepangwa mpaka utoto, na ni watu, si Mungu alipanga, ni watu walipanga.
Toka utotoni.
Kwa hivyo hawa ni watu walimtuma, lakini wakimtuma angalia vile kwenye walimtuma,
Si inawezekana wakawa labda ni malaika wa Mungu ndo alimtuma Mungu ndo akawa shahidi.
si malaika, si malaika. Kwanza mtu ambaye anaitwa Abdul Muttalib alikuwa mwabudu sanamu. Yeye ndiye alikuwa anaongoza ibada ya masanamu katika msikiti wa Kaaba. Ulikuwa na masanamu 360. Sasa mtu ambaye alikuwa anaabudu masanamu 360 ni yeye anapewa jina la nabii wa Mungu? Inaingia kwa akili?
Okay.
Alafu na padre wa Kinasara, padre wa Katoliki. Hao ndio walikuja wakasema huyu ni mtume. Ndio hii hapa. Wacha nikusomee hapa.
Mkristo ndo anaanza kusema huyu ni mtume.
Mkristo, padre. Hiki kitabu kimeandikwa, hii Qurani imetafsiriwa na mwenye ameandika hii kitabu.
Okay, yani aliandika hiyo Qur'ani ndo aliyetafsiri hiyo ndo aliandika.
Hii. Mwenye ametafsiri hii kitabu hiki ni chake. Anaitwa Sheikh Abdallah Sheikh Farsi, aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya, na ndiye mwenye kutafsiri hii.
Okay. Kenya.
Na hii ndio inatumika na watu yote, hata hao walimu wa Kiislamu.
Okay.
Hiyo. Sasa hapa tunaambiwa kwamba na mtume wakati huo alikuwa kijana wa miaka 25 na Bibi Hadija miaka yake ilikuwa 40.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hapa kuna Bibi Hadija ambaye ameolewa na kijana wa miaka ngapi?
25.
25. Sasa tukikuja hapa katika mstari huu anasema basi mtume, sasa hapa anatoka kwenye pango. Basi mtume akapanya hofu, akarejea kwa mkewe, akamhadithia pale pale, homa kubwa kabisa ikambana, ikampada. Akataka kufunikwa nguo, mara akawa anatetemeka kwa derema na kueseseka na kusema, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Kwa hivyo yeye akitoka kule kwa pango kwenye kunasemekana ndio utume umepatikana, yeye anasema ana hofu ya nini?
Mashetani.
Na kuniharibu akili yangu na kunisuka. Bibi Hadija pale pale akamwandikia na kumwambia wacha hayo, sio hayatakupata. Sasa ile kitu ambaye nataka nikupe hapa ni ya kwamba hapa utume huu unakuja hapa, anafanya hivi na kufanya hivi. Furahi ndugu yangu, toa moyo wako, walahi mimi naona umekwisha kuwa mtume. Nani amemwambia huyu? Yeye akitoka huko ametoka akiwa na hofu ya nani?
Mashetani.
Huyu bibi yake anamwambia umeshakuwa nani?
Amekuwa mtume.
Sasa alikuwa nabii, alikuwa malaika bibi yake.
Unaona eh? Sasa tunapokuja hapa inasema mtume alipoushukua usingizi alitoka Bibi Hadija akaenda kwa yule jamaa yake Bwana Waraka bin Nafai, padri wa Kinasara, akamjuvya haya. Yule padri akamwambia utume huo kashapata utume mumeo. Kwa hivyo hapa nani wamehusika katika utume huo?
Maana yake hapo padri kamwambia majibu Bibi Hadija
Bibi Hadija naye akapelekea nani?
Muhammad
Lakini Muhammad akitoka kwa pango alikuwa na hofu ya nani?
mashetani.
Sasa nani sasa hapa angejua nani amemtokea? Ni hawa ambao hawakuwepo ama ni mwenye alikuwa hapo?
Yeye aliona.
Sasa
Okay?
unaona eh?
Ndio.
Kwa hivyo tunaposema hatutaki Uislamu na Muhammad hatumtaki, tuna hoja. Ni vile wanakimbia. Si wewe hujaona wanakimbia? Eh? Si umeona wanakimbia?
Sawa.
Wewe ni shahidi ya kwamba tulikuwa na wewe hapa jana na tukatoa video na unaenda na ukaenda ukaipost.
Wote tulirekodi. Ndio.
Wewe ulioiposti wamekupigia simu wakakwambia kwamba itoe.
Hapana.
Sasa wewe ambao uliposti video hiyo, watu watakuuliza hawa watu walikuwa wameshapanga mkutano, waliedaje?
Wamenipa taarifa kwamba wamepata udhuru, kwa hiyo wapo kwenye maandalizi ya mkutano mwingine.
Saa ngapi? Saa ngapi wamekwambia umeleta udhuru?
Saa 6:30 ndo nimeona.
Na tulikuwa tuanze mkutano saa ngapi?
Saa 7.
Sasa wewe
Na hapo mimi mnaniambia nilikuwa nimefika nikarudi tena kule.
sasa wewe unasemaje mkutano ambao unaanza saa 7 na mtu anakupa udhuru saa 6 na uone hapa kuna mjadala mkubwa ulikuwa hapo, usiende. Usiende, usiende. Unaona eh?
Sawa.
Kwa hivyo kile ambacho dogo yangu simulizi nakwambia, hakuna Muislamu na hapatikani, mimi nakwambia, anayeweza kujibu hoja hizi. Ni kukimbia tu na kubaki tu na bwebwe huko. Naam.
Sawa, tumeongea mengi, nafikiri kwa sababu ya muda tutakuja tena kuendelea siku nyingine. Kwa leo tuishie hapa, labda kama na neno tu la mwisho kwa ajili ya kumalizia na
Asante. Kwanza neno langu la mwisho, naomba ya kwamba wale watu ambao wanafuatilia mtandao wa Simulizi wawe ni Waislamu kwanza, hasa Waislamu, na waomba tafadhali, kama kweli imani yenu ni ya ukweli, kama imani yenu kabisa haina unafiki ndani yake, naomba uwekwe mjadala usiokuwa na unafiki, mjadala wa moja kwa moja. Alafu hapo mimi nawaahidi ya kwamba kitaeleweka, na ndio naona walimu wenu wanakimbia wakiwa na njia za kujificha za maneno. Kwa hivyo mimi niko tayari kwa sasa hivi naelekea mkoa mmoja unaitwa mkoa wa Songwe.
Songwe.
Kuna mji fulani unaitwa Bonzi.
Ndio.
Kuanzia Jumapili nitakuwa na mkutano huko. Asante Bwana Simulizi, Mungu akubariki.
Amina, nashukuru.
Asante. Wale ambaye mnafuatilia katika mtandao.